Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mimi waga tafsiri yangu nikiona msanii yuko na msanii mwenzake, kikubwa ambacho waga nawazaga ni kwamba hapa kuna collabo soon ama kuna michongo anapeana. Mara kadhaa nimekuona na Alikiba. Hivi ambavyo mimi na assume kuwa kuna collabo maybe soon itakuja, Suma Mnazaleti featuring Alikiba. Iko hivyo?
Hapana. Hapana, sijakaa katika mazungumzo ambayo niliwahi kukaa na kuzungumza na Kiba. Sijawahi kumwambia nataka aniimbie. Katika mazungumzo yote huwezi amini.
Okay.
I don't know ni nini waga kinanikuta. Nishakutana naye, nikakaa naye siku moja nikazungumza, akaniambia niambie una shida gani?
Okay.
Nikamwambia namtaka Vanilla aimbe nyimbo yangu. Akaniambia Vanilla unahisi anafaa kukuimbia wewe? Mipango yako na nini unahisi Vanilla anakutosha? Nikamwambia ananitosha. Akaniuliza mara ya pili, unahisi anakutosha Vanilla? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa, fanyeni. Sijui unanielewa eh? Lakini baada ya kutoka nikakumbuka kwamba nimetetemeka. Sasa sijui Alikiba anakuwaga na nini. Mimi ni mtu wa Kigoma, Manyema. Lile swali na mimi kwa ujanja wangu ilitakiwa siku ile ile muda ule ule nimjibu. Alivyoniuliza unahisi Vanilla ule, nilitakiwa nimwambie anitoshi, wewe ndio unanitosha.
Why sasa ilikuwaje? Yaani ndio kitu ambacho hata mimi najiuliza hapa.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimeulizwa swali mara mbili tatu na nikaondoka nikiwa na furaha, nikiwa kwenye gari sasa nimeshaachana naye ofisini pale kwake. Ndo nakumbuka kwa nini ameniuliza lile swali mara mbili.
Mara mbili ndugu yangu.
Kwa nini mara ya tatu mimi nimejibu vile vile? Kwa nini sikumwambia yeye? Ali naye itakuwa ubani mwingi yule mtu. Itakuwa na mambo ya dua dua. Oh, mashekhe watu wakalia koo wale ubani sometimes unakuwa unatetemeka ukikutana naye unaingia wenge.
Okay. Kwa hiyo ulipata wengi ndugu yangu.
I don't know, maybe. Me I feel mimi ni mtu miongoni mwa watu ambao wako real sana na confidence na vitu vingi, lakini inawezekana niliingia wenge. Kwa nini lile swali sikuliona, nililiona baada ya kutoka? Nini kilinizubaisha?
Na mpaka amekuuliza mara mbili alikuwa anategemea wewe ndio utasema basi nakutaka wewe king.
Oya. Yaani mwenyewe mpaka sasa hivi kila nikikumbuka yale mazungumzo na kikao tulichokaa na bwana Kiba. Noma sana. Sema dua tu, ana roho nzuri mshikaji mwanetu.
Okay.
Kama unaweza kukaa naye mnapanga, anakwambia subiri tukae tujadili, na mnakaa mnajadili, ni mwanadamu. Yeah, one of the best artists, lakini pia ana roho nzuri sana Alikiba.
Okay, that's okay.
Yeah.
Suma umenyooka sana kwenye ukweli utasema kweli, kwenye miayusho utasema hapa miayusho, kwenye panapofaa unasema hapa panafaa. Niliona post yako moja uliposti Instagram, nadhani ulikuwa upo ghetto, I don't know maskani na nini, unasikiliza ngoma za mwanetu Nasibu Diamond. Nadhani ilikuwa ni Mbagala, sijui na ngoma gani. Pale chini ukasema jamaa anaimba sana. Umegundua jamaa anaimba sasa hivi kupitia ngoma zake za zamani, kwa maana hii za sasa hivi hauzielewi za Diamond, ngoma za Diamond.
Kusema Diamond anajua ni kweli anajua. Angekuwa hajui kwa miaka ambayo amekaa 2008, ametoa kamwambie mwaka 2008, kama sio mwezi Novemba out there nilikuwepo kwenye hiyo nyakati.
Yeah.
Kama sio Novemba ilikuwa Desemba, kamwambie ndio imetoka. Kama sio Novemba, Desemba au Oktoba, ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Lakini Mbagala ilitoka February, nakumbuka ilitoka mwezi wa pili mwaka 2009 Mbagala.
Okay. Yeah.
Nadhani iliongozana na Masogange kwa sababu kamwambia iliongozana na Sumu ya Penzi. So from there, kutokea pale Diamond alikotoka mwaka 2008 mpaka leo ni 2025.
Yeah.
Kuna wasanii wengi wameimba wamepotea. Wengine waliotoka nao pale hatuwasikii project zao mpya.
Yeah.
Hatusikii project zao kubwa akiwemo kina Belle 9.
Yeah.
Hatuwasikii kwa ukubwa ule ambao walikuwa wanaimba zamani. Sio kwamba vipaji vimeisha, ila hatujakutana na project zao kubwa kama zile za nyakati zile.
Yeah. Yeah. Zamani. Yeah.
Yeye kuendelea kuwa bora mpaka right now na kuendelea kutoa mawe makubwa na kuendelea kufanya vizuri kimataifa, it means ni mwimbaji mzuri.
Okay.
Hatuwezi kukaa tukadanganyana na kusema kwamba Diamond kuimba hajui.
Yeah.
Anaweza kuwa na kasoro zake zingine kama mwanadamu kwenye maisha, lakini sio kasoro za kuimba.
Okay.
Sio, unanielewa eh?
Yeah.
Kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 50, 100 mtaani. Unasemaje mtu kama huyo hajui kuimba? Yaani unawaaminisha nini watu? Una lengo gani?
Yeah.
Kwa hiyo hata kama una roho mbaya, umpendi Diamond Platnumz, kwenye swala la kusema hajui kuimba, hilo litakuwa linakuumiza wewe sasa.
Okay.
Unajiumiza. Kwa nini useme uongo ambao wewe mwenyewe unakuumiza? Diamond anajua kuimba, tuyaache hapo hapo.
Okay. Naomba nikuulize hili kwa sababu limekuwa likizungumzwa sana kwenye mitandao na baadhi ya watu kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba. Wengine wanasema si sawa kumkopea Diamond na Alikiba kwa sababu Diamond ameshavuka levels, yani yuko levels za kimataifa. Wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema si sawa. Kwako za msanii ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na alijua game vizuri, hawa ambao wanabishana hivyo ama hawa ambao wanasema kumfananisha ama kuwapambanisha Diamond na Alikiba si sawa, wako sawa?
Kwenye mziki mashindano ni lazima.
Okay.
Yaani huwezi kutaka watu waishi kwenye entertainment wasishindanishwe.
Okay.
Hilo haliwezekani.
Inawezekana.
Sio Tanzania, entertainment ya ulimwengu mzima.
Okay.
Watu watamchukua Chris Brown, watataka kumlinganisha na Usher Raymond, watataka kumchukua R.
Yeah.
Kelly, wamlinganishe sijui na nani, watataka kumchukua Lionel Richie, sijui Jay-Z wamweke na Nasi, sijui Tupac ashindanishwe na Biggie, B.I.G. Hiyo ndio entertainment. Hiyo ndio entertainment.
Entertainment.
Lazima kuwe na ushindanishwaji wa watu. Kwa hiyo kusema Diamond asishindanishwe na Alikiba ni kosa. Kwa nini asishindanishwe na wakati wanaimba? Ali kushindanishwa na Diamond ni hongera kwake, ni big win.
Okay.
Alitangulia kuimba kabla ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Alitangulia miaka miwili au mmoja mbele
Okay.
kuhiti kabla ya Diamond Platnumz.
Yeah, kutoka. Yeah.
Diamond akaja akamkuta Alikiba kashakuwa star. Mpaka leo Alikiba kufananishwa na Diamond kwake ni big win. Kwanza ame maintain.
Okay. Ni win kwa Alikiba.
Ni win kwa Alikiba, ame maintain kwanza
Okay.
sana. Alikiba kushindanishwa na Marioo ni big win kwake. Kitendo tu cha kusema Marioo hamuwezi Alikiba, tayari Alikiba kashashinda pambano kwa muda ambao amekaa kwenye game.
Okay.
Je, huyu Marioo? Je, huyu Rayvanny? Je, huyu Mbosso atakaa miaka alokaa Alikiba kwenye game
Okay, hilo ndo swali.
katika ubora wake? Yani sio kukaa tu. Shida sio kukaa. Je, utakaa kwenye ubora ule ule? Hilo ni swali la kujiuliza. So kwa Alikiba, we must respect him. Tunatakiwa tumheshimu kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa muda ambao amepambana kwenye hii entertainment.
Okay.
Kina Malo wako wapi? Ndo walitoka na Alikiba.
Yeah.
Wako wapi? Watu wangapi walikuja baada ya Alikiba? Hawapo. Kusimama pale Alikiba na kuendelea kuwa bora na kushindanishwa na vijana wa sasa ni jambo kubwa kwake. So it's a big win to him. Tuyaache kama yalivyo, ila mashindano lazima yawepo.
Okay.
Yeah.
That's great. That's good. That's really great. Umeongea, umenyoosha maelezo na nini. Niliona post yako pia ulikuwa unatafuta mke kupitia kibao kata cha Nandy, mwisho wa siku kuona vitu ambavyo vinafanyika pale. Hapana kwa kweli. Hawakuvutiwa na vile viuno?
Bwana, unajue mambo, unajua sisi watu wa mjini. Wewe umezaliwa Manzese pale Midizini, nimekulia kulia Mabibo, kuna miaka nikapelekwa Kigoma miwili mitatu karudi. Maisha yangu yote almost nimekulia Uswahilini, Manzese Mabibo. Mambo ya vibao kata yale, ngoma ngoma, kelele, ndo maisha yetu Uswahilini huko.
Maisha.
Ndo maisha yetu. Kwa hiyo nikisikia kuna kibao kata sehemu, sisi kama vijana ambao tumetokea kwenye maisha ya kimtaa Manzese Manzese, Mabibo, mimi kuna kipindi nimeishi Tandale. Kwa hiyo tunaelewa, tunajua ni vitu gani vinapatikana kwenye yale maeneo. Umeona? Kwa hiyo mimi nilifuatilia, nikiamini nitaona balaa. Vilipigwa viuno vingi sana, lakini kiukweli viuno vingi vilikuwa vigumu sana.
Suma, Suma kuna mtu anaitwa Lulu Diva pale.
Amini chifu. Viuno vingi vilikuwa vigumu. Kila nikiangalia nasema marijendi nini
Nandy alionyesha balaa lake Suma, hukuona mambo ya?
Nishakuwa nikasema marijendi. Sasa ukiangalia vile viuno katika kile kibao kata, zile clip tulikuwa tunafuatilia ule mchezo wa vijana wenyewe wanasemaga vijana wa ovyo. Nikiwemo na mimi kwenye kundi la vijana wa ovyo walikuwa wanafuatilia ile kibao kata cha Nandy. Nandy kafanya kazi, ni shemeji, hatuna ruhusa ya kumsifia, sio busara pia. Lakini Nandy alifanya vizuri zaidi, mwenye shughuli alikuwa kachangamka zaidi kuliko watu wengine. Walikuwa na viuno vigumu pale chini. Kwa viuno vigumu,
Lina ulimuona lakini?
watu wamefunga mawe nini hao?
Lina ulimuona? Lina Sanga ulimuona? Akusalimia bwana.
Lina mshikaji wangu bwana. Ila Lina naye alikuwa kama kainama hivi ule ule. Lina. Lina bwana, Lina. Lina.
Lina tusamea.
Lina bwana uniache bwana. Lina bwana Sanga niache bwana, mshikaji wangu lakini niache.
Sawa.
Nakumbuka Chief Goodlive hapo nyuma wakati anafanya kazi na wasanii wa hip hop na ngoma zake kadhaa alizitoa, akasema kwa sasa hivi nitaweka mpunga kwa ajili ya kuinvest kwenye muziki wa hip hop, na alisema kama bilioni na kitu hivyo. Unaamini kwenye kile ambacho alikisema ama Chief Goodlive wewe una describe kama ni mtu aina gani?
Mpambanaji. Mpambanaji ambaye ana uwezo wa kuthubutu. To me, Chief Goodlive ni mpambanaji ambaye ana uthubutu. Background yake inaonyesha alianza kuwaonyesha watu watoke magetoni